Ushauri wangu kwa mama wachungaji, mama profeti, mama apostle, wa mama wa watumishi wa Mungu. Ushauri wangu, mwe waombaji, kwa sababu research yangu ndogo iliyofanyika ni kwamba wamama wengi wa watumishi sio waombaji. Wanajikuta wanaingia kwenye changamoto na shetani anapita sana kwenye milango ya wamama watumishi. Sasa nakushauri kama mtumishi wa Mungu, prophet, jitahidi uwe ni mtu mwombaji, mama prophet, mama mchungaji, mama mtumishi, mama mwinjilisti, mama mume wako ni mwimbaji, uwe ni mwombaji. Na hii nimeona imeleta madhara makubwa mno mno mno, kwa sababu hawa watu tuseme wake wanategemea sana maombi ya mme na wanajikuta wapo kwenye changamoto na vipengele vikubwa sana. Sasa kwa nini yote hayo? Uwe mwombaji, uwe na maombi ya kujitegemea ili uwe salama, kwa sababu shetani anawatumia sana wanawake, anawatumia sana wanawake. Na kushauri katika jina la Yesu, Prophet Nyundo, kwa ajili ya msaada wa usalama maisha yako. Uwe mwombaji ili shetani ajue kwamba wewe ni jeshi kubwa. Unaweza ukawa ni mama usiyejitambua ukaharibu ndoa yako, lakini unaweza ukawa ni mama mwenye kujitambua ukaiponya nyumba yako na ndoa yako. Hii ni ushauri kwa mama watumishi wote ambao mmeshikilia huduma za waume zenu, na Mungu wa mbinguni awasaidie na kuwatia nguvu. Mtafika mbali mkiyachukua haya mafundisho, na Mungu wa mbinguni hatawapungukia. God bless you. Chukueni hii elimu ya kuwa ni waombaji. Msitegemee maombi ya mume wako, usitegemee maombi mpaka mume wako aombe. Hiyo itakuletea shida, itakuletea changamoto, na utajikuta upo kwenye wakati mgumu. Utajihisi kwamba mbona mimi matatizo hayaondoki kwangu, mbona mimi kama ni lango la kuingiza matatizo kwenye familia. Ni kwa sababu wamama watumishi wengi, mama aposto wengi sio waombaji, mama wachungaji wengi sio waombaji, mama prophet wengi sio waombaji. Wanategemea maombi ya mme wake, kwamba mme akiomba, lakini hamna, unatakiwa uombe. Biblia inasema ombeni, bisheni, tafuteni, Mathayo 7:7. Maana yake haijasema mme tu, omba, omba bila kuomba. God bless you. Uwe mwombaji, ombea ndoa yako, familia yako, uchumi wako, kila kitu chako kinachokuhusu. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen, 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 amen. God bless you.